IBN BATUTA TV, mwangaza kwa umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa IBN BATUTA popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya ambapo tunakuletea taarifa ya safari za mutamirina wetu ama wale ambao wamejaliwa na Allah tabaraka taala kufanya ziara kuelekea katika mji wa Makkah pale nchini Saudi Arabia kwa ajili ya utekelezaji wa ibada ya Umrah. Kama ilivyo kawaida, ibada hii huwa ni ibada yenye kukimbiliwa na waumini mbalimbali hapa nchini Tanzania. Basi na sisi ni wajibu wetu kuwahudumia kwa namna ambavyo tumewaahidi katika matangazo yetu ama katika utaratibu ule wa kikampuni ili kuweza kuwafikisha katika miji ile mitakatifu ya Makkah na Madina kwa ajili ya kuitekeleza ibada na kupata kheri ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini tukumbuke Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kufanya ibada ya umrah ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kama vile kufanya hija, au kufanya ibada ya umrah ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kama vile kuhiji na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wale wote ambao utawaona ama utashuhudia wakiwa katika harakati za kuondoka katika mji huu wa Tanzania au katika nchi ya Tanzania wakielekea Makkah, basi hawa ndio ambao wamejaliwa kwa mwaka huu kupitia IBN BATUTA Tours Limited, ambapo sisi kazi yetu ni kuwahudumia na kuweza kuwafikisha katika mji huo. Mtazamaji popote pale ulipo, IBN BATUTA Tours Limited imekuwa ikijitahidi kuhakikisha inawahudumia waja wa Allah tabaraka wa taala, kuhakikisha ibada zao hizi zinafanyika kikamilifu na kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi ziara hii utajionea mengi, watu wakipita katika maeneo matakatifu, katika maeneo ambayo ilikuwa ni historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupita humo na kuacha athari ama na kuacha maagizo kadha wa kadha. Basi mimi nikukaribishe katika ziara hii ambapo baada ya mimi hapa basi ziara hii nitaikabidhi mikononi mwa ndugu yangu mdogo wangu Suleiyum maarufu Babdeo Miladu, ili tuweze kuona ni namna gani basi na yeye ataweza kuendelea na matangazo haya moja kwa moja. Suleiyum, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hayyakum.
Naam, wewe ni mmoja kati ya waja ambao Allah tabaraka taala amekuchagua mwaka huu kufanya ziara hii ya umrah kupitia IBN BATUTA Tours Limited. Kwanza unajisikiaje kabla sija kukabidhi kijiti ambacho utakuwa sasa unatupatia taarifa mbalimbali kutoka katika miji mitakatifu ya Makkah na Madina?
Alhamdulillah, safari ya kheri.
Sauti.
Inshallah natarajia kupata mambo makubwa zaidi, na kile kitachojiri kule inshallah basi mtakiona kupitia IBN BATUTA TV na Babdeo Miladu Online TV.
Naam. Naam. Pengine Babdeo, hii ni ziara yako ya ngapi katika utekelezaji wa ibada hii ya umrah? Na hamu yako ikoje kwa ujumla wake, na wanawaambia nini labda pengine vijana wenzetu ambao mara nyingi wana mali lakini kujiandaa kwenye jambo kama hili wanaona kama si jambo la umuhimu kwao?
Alhamdulillah, mimi hii ndio ziara yangu ya kwanza, na niwashukuru sana IBN BATUTA kwa kunipa nafasi hii ya kwenda kushiriki ibada hii ya umrah.
Naam. Naam. Naam.
Na inshallah niwaombe ndugu zangu, vijana wenzangu pia tujikite kuja kufanya ibada hizi za umrah na hija kupitia taasisi hii ya IBN BATUTA.
Naam.
Na safari yao na taasisi yao nafikiri ni nzuri sana, kwa sababu kuna utaratibu mzuri wa wasafiri kama mnavyoona, na inshallah mambo mengi zaidi tutajulishana tutakapokuwa kule.
Naam. Au sio? Kwa hiyo tutegemee pia Babdeo Miladu ni kwamba itakuwa inashusha vitu, au sio bwana?
Habibi,
Vitu kutoka katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na katika mji ambao amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
yani na hamu sana ya kufika, lakini tutakapofika huko mtaona kila kitu kinachojiri kule kitarushwa inshallah.
Naam, naam. Asante. Huyu ni Babdeo Miladu ambaye pia ni mwandishi maalum wa mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubair bin Ali wa Mbwana, na leo tunainuka naye hapa, ama niseme yeye anainuka, mimi nipo Kwa ajili ya kuweza kutufikishia habari nyingi ambazo zitakuwa zinajiri katika miji ile ya Makkah na Madina. Asante sana, nikutakia kila la kheri na safari njema.
Asante sana. Asante sana.
Naam, sasa tuweze kuzungumza na mkurugenzi wa Ibn Batuta ili tuweze kujua na yeye ana yepi machache ya kutueleza juu ya safari hii na maandalizi ya mutamirina wetu ambao wanaondoka katika siku ya leo. Ninaye hapa Abdurrahim Tumaini Robrakiria, mkurugenzi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na pengine hii imekuwa ni kawaida ya Ibn Batuta kuweza kutufikishia habari inapokuwa inawatoa mutamirina ama mahujaji kwenda katika mji wa Makkah na Madina kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Umra. Na sisi tunaondoka na kauli moja kwamba kufanya ibada ya Umra katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume amesema ni sawa sawa na kufanya haji au sawa sawa na kufanya hija ukiwa naye. Hili lina maana gani kwa Ibn Batuta na kwa Tanzania Waislamu kwa ujumla?
Naam, ndugu mtangazaji, ni swali zuri sana. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba kufanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhani ni sawa na hija au umehiji pamoja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia hadithi ina umuhimu mkubwa sana kwa muumini, kwa sababu Mtume kwamba utakuwa umefanya hija pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam au umehiji. Kwa hiyo ina nguvu kubwa sana hii umra mwezi wa Ramadhani, na tunawashauri Waislamu wengi sana wazidi kuongezeka katika mwezi wa Ramadhani waende kufanya umra na kipindi kingine pia, kwa sababu ibada ya umra ni ibada ambayo ni tukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maulama wengine wanasema ibada ya umra nao ni faradh kutokana na aya baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah alipotuambia hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, mpaka mwisho aya anaongelea pia nini? Swala umra. Kwa mwanzo kuja hijju ni amri, umeona, ikaja na umra mbele katajwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni faradh kwa muumini yote. Kwa hiyo ni ajiandae, ajichange change ili aweze kufanya ibada yake ya nini? Ya umra.
Asante kwa hayo machache. Labda tukirudi katika upande sasa wa huduma. Bila shaka uwepo hapa wa mutamirina hawa ni tayari tunaamini kabisa huduma wamekwisha patiwa vizuri, lakini watarajie nini katika miji mitakatifu na Makkah na Madina? Na wengi huwa wanapenda kuuliza kwamba nitakaa wapi, nitakula nini, je, nitapata daku, hali yangu ya maisha yatakuwaje katika miji ile? Hebu tuambie ili na Watanzania pengine ambao wanatamani kusafiri na Ibn Batuta wajue kabisa kwamba je, waelekee hapa au waelekee kwingine. Karibu.
Naam, walillahi alhamdu, sisi tunapenda kuambia wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala waelekee Ibn Batuta, kwa sababu Ibn Batuta Tours Limited tumejiandaa vizuri katika hoteli upande wa Madina na upande wa Makkah. Hoteli upande wa Madina inaitwa Zuwar Al-Alamia, ambayo ni hoteli nzuri ya nyota 3.5, na ya Makkah ni Best Western ambayo ni nyota 4. Kwa hiyo ni hoteli ambazo ni nzuri sana na pia ziko karibu sana na msikiti ya Haram, ambayo inampa mtu wepesi kwenda kufanya ibada yake. Vivyo hivyo pia kwenye hija tumeandaa hoteli ambazo ziko karibu, inamrahisishia huyu mgeni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala asipate tabu ya kwenda msikitini mara kwa mara kutekeleza ibada yake ya swala tano.
Sawa. Basi tukushukuru kwa haya na mengine, bila shaka mtakuwa mnatuambia sasa mtakapofika katika miji ya Makkah na Madina. Bila shaka mdogo wangu Babdeo Miladu atakuwa akitujuza haya.
Naam, tuko naye pamoja na tutawajuza mengi zaidi.
Naam. Shukran sana. Naam. Mtazamaji, basi ya kwangu ni hayo machache katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa jijini Dar es Salaam, Terminal 3. Mimi ni Khamis Tembo wa Ibn Batuta. Nikutakie kila la kheri, na wewe ambaye unatamani kusafiri nasi basi tunakukaribisha. Ofisi zetu ziko pale Kariakoo jijini Dar es Salaam, mtaa wa Livingstone na Pemba, gorofa ya kwanza, ukipanda pale mlango namba 18. Lakini vile vile unaweza ukafika katika ofisi zetu zingine zilizopo City Mall jijini Dar es Salaam, City Center, gorofa ya pili. Ukiulizia tu Ibn Batuta ni wapi, basi utaweza kufika kwa ajili ya kuja kujipatia huduma nzuri ya kujiandaa na hija na umra na yale yote yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Kiislamu. Mpaka hapa niseme subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.